Shalom. Hakika hii ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ametupatia. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Ana mpango mzuri kuhusu biashara, kuhusu kazi, kuhusu ujuzi uliokuwa nao, ya kwamba uongezeke, ustawi, uwe na uheri katika kila unalofanya. Lakini ili yeye aweze kutekeleza mpango wake mzuri juu ya maisha yako, wewe unao wajibu. Unao wajibu wa kujua ni nini yaliyo mapenzi yake kwako na kisha kufanyia kazi yale maagizo anayotoa. Na ndiyo maana hii ni heshima kubwa sana kwangu mimi kuleta kwako mapenzi ya Mungu, ni nini haswa ambacho anatarajia kutoka kwako. Maandiko matakatifu yanasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7, inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hili ni jambo jema. Angalia namna gani Mungu anavyotuwazia mawazo mema, anavyokuwazia wewe mawazo mema. Yeye mwenyewe anakumbusha, nitwike fadhaa zako zote. Sasa neno fadhaa lina maana ya mambo yanayoleta msongo wa mawazo juu yako. Inawezekana ikawa ni ugonjwa, inawezekana ikawa ni changamoto ya kiuchumi, inawezekana ikawa ni jambo moja au jingine, jambo ambalo linakupa kuinama moyo wako, jambo ambalo linakupa mawazo mengi. Mungu anasema hilo jambo hakuna haja wewe kujaribu kulitatua wewe mwenyewe. Yeye anataka wewe umkabidhi kupitia maombi, anataka wewe umshirikishe changamoto yako. Unajua Mungu yupo katika biashara, yupo katika biashara ya kuchukua shida na kuzipa ushindi. Yupo katika biashara ya kuchukua changamoto zako na kuzigeuza kuwa jambo la kukupa wewe furaha. Kumbuka, yeye ndiye aliyesema nitwike fadhaa zako. Yeye anataka abebe shida zako. Yeye anataka akusaidie. Je, wewe utamruhusu? Utamshirikisha? Mimi nikupe rai, shujaa wa Bwana, ya kwamba hebu mpe nafasi kupitia maombi na uone namna gani yeye anaweza akabadilisha maisha yako. Barikiwa.